It's your girl official Rose D on the microphone kwa mara nyingine tena kwenye moja na mbili ili kuhakikisha una enjoy lakini pia unahabarika. Guess what? Leo jicho la Biomedia linaangazia taarifa ambako mke wa Professor Jay awaliza mashabiki, nife mimi au yeye ndo utakuwa mwisho wetu wa ndoa. Mambo yamekaaje katika ulimwengu wa ndoa na mahusiano ya mastaa? Mara nyingi tunajua mashabiki hujikuta wakishuhudia mikasa ya kuachana na kurudiana, drama pamoja na talaka za ghafla. Lakini safari hii mambo yamekuwa ni tofauti. Kuna nuru kutoka kwa familia msanii nguli wa Bongo Flava, huyu anaitwa Joseph Haule maarufu unaweza kumuita Professor Jay. Bana, mke wake amevunja ukimya na kuonyesha mfano wa mwanamke ambaye anastahili kuwa mwanamke mwaminifu, mvumilivu, lakini pia upendo wa dhati kwa ndoa yake, akieleza wazi kuwa hakufunga ndoa kwa ajili ya raha peke yake, bali kiapo kitakatifu kisichotikisika kirahisi. Nipite na nukuu ya mke wa Professor Jay. Yeye anasema, nilifunga ndoa na Professor Jay, sio kuja kuachana naye kwenye matatizo. Nilifunga ndoa kwa kiapo cha maisha yote, so nife mimi au afe yeye, hapo ndio itakuwa mwisho wa ndoa yetu kuvunjika. Anasema mke wa Professor Jay kwa hisia nzito kabisa. Wote tunafahamu kwamba Professor Jay ni mtu ambaye amepitia matatizo ya kuugua hapa na pale. That was wengi walifikiri labda mke wake anaweza kamwacha na mambo kama hayo, lakini hii inakuwa ni tofauti, na kauli yake imezua mijadala mikubwa sana mitandaoni, huku wengi wakimpongeza kiukweli kwa msimamo wake wa dhati katika ndoa na kumwenzi mume wake licha ya changamoto mbalimbali ambazo wamezipitia hata katika kipindi ambacho Professor Jay alikuwa akiumwa. Watu wengi wamechukulia maneno yake kama somo kiukweli kwa kizazi cha sasa, ambapo misingi ya ndoa inazidi kuyumba. Kila kukicha tunashuhudia drama, mambo ya ajabu ajabu kwenye ndoa za wasanii, hususan watu ambao ni maarufu, kuachana na kurudiana na mambo kama hayo. Kuna kuwa hakuna kauli serious, mtu leo yuko na huyu, kesho yuko na yule. Lakini mke wa Professor Jay imekuwa ni mfano mwanamke ambaye ni mwanamke na ngai, mwanamke ambaye wanawake wengi wanapaswa kuiga maisha yale ambayo anayaishi. Mtazamaji, unafikiri bado inawezekana kuwa na ndoa zenye misingi ya kiapo na uaminifu kama hii ya Professor Jay? Ama ni bahati yake, ama ni imetokea kwake, ndo ile embe chini ya mwembe, ama ndoa zimekuwa za muda mfupi na kurahisisha talaka kama ambavyo tunashuhudia kwa wengi? Una heko gani za kumpongeza mke wa Professor Jay kwa namna ambavyo amezungumza, lakini pia unawashauri nini wanawake wengine, lakini pia watu wengine ambao wako kwenye ndoa kupitia kauli hii? Endelea kuandika maoni yako, tutayaangazia next video tujue mtazamaji na mfuatiliaji wa Biomedia alikuwa ni yapi ya kuzungumza nasi katika hili. Kauli official Rose Dene, mhabarishaji kupitia Biomedia. Wakati mwema, bye bye.